Yes, hii ndio bei ya mabasi ambayo yanatumika hapa nchini Tanzania, na basi aina za kwanza ni basi aina ya Mercedes Benz. Magari haya au kampuni hii ya Mercedes Benz ipo Ujerumani na ndio huwa ina supply mabasi haya ambayo pia yapo nchini Tanzania. Bei ya mabasi haya kwa Tanzania hapa ni shilingi milioni 800. Likiwa jipya kabisa unapata basi la Mercedes Benz. Na basi ya pili ni basi kampuni ya Marco Polo. Kampuni hii ya Marco Polo ni kampuni ambayo inauza magari yake kwa bei za Kitanzania milioni 700, na hii ni kutokana na kwamba kampuni hii inazalisha mabasi haya kutokea Brazil. So kampuni ya Marco Polo ukitaka upate basi lao jipya kabisa, jipange uwe na shilingi milioni 700 za Kitanzania. Na basi la tatu ni mabasi aina ya Scania. Mabasi haya yakiwa mapya kabisa huwa yanauzwa milioni 380. So ukitaka mabasi aina ya Scania ambayo kampuni yake ipo nchini Sweden, unaagiza kwa shilingi milioni 380 tu kupitia zile kampuni za kuagizia mabasi ambazo ni mojawapo hapa Tanzania ni Alibaba. Na mabasi ya nne ni mabasi aina ya Higer. Mabasi haya huwa yanauzwa kwa shilingi za Kitanzania milioni 370 tu. Mabasi haya aina ya Higer kampuni lake lipo nchini China ambako ndipo huwa yanatengenezwa. So ukitaka kuyaagiza kutokea China gharama yake ni shilingi milioni 370 likiwa jipya kabisa. Na basi la tano ni basi kampuni ya Volvo. Basi hili ni basi zuri, basi lina siti 60 na ni basi la kistaa ambapo gharama yake ni shilingi ya Kitanzania milioni 350. Basi hili la Volvo pia kampuni ambayo inatengeneza mabasi haya ya Volvo ipo nchini Sweden. So ukiagiza kutoka Sweden ni milioni 350 tu. Na kampuni ya sita ni mabasi ya Zongtong. Mabasi haya ni chipu, hata ukisema uanzishe biashara ya usafirishaji Tanzania ni rahisi pia kutokana na gharama yake kuwa ni ndogo, ambapo likiwa jipya kabisa gari hili hujawekwa lebo wala kitu chochote, haina plate number, haina chochote, gari hii gharama yake ni shilingi milioni 300, na ndinga hii inatengenezwa nchini China. Na basi la saba ni basi kampuni ya Mani. Basi hili kampuni ya Mani ni basi zuri pia, lina siti 60, ni basi kutokea Ujerumani. Kampuni ya Mani iko Ujerumani. So ukitaka kuagiza kutokea Ujerumani, basi hili gharama yake ni shilingi milioni 350. So unaweza ukaagiza then ukawa unafanya biashara ya usafirishaji fresh kabisa kwa basi la Mani kutokea Ujerumani. Na basi la nane ambalo pia linafanya business zake Tanzania ni basi aina ya Daimler. Mabasi haya kampuni ya Daimler, hii kampuni inauza mabasi yake shilingi za Tanzania milioni 400. Na mabasi haya ya Daimler huwa yanatengenezwa Ujerumani, ambako ndipo lipo kampuni lao la uzalishaji ambalo linatengeneza mabasi haya na kuyauza Tanzania kwa shilingi milioni 400. Na mabasi ya tisa ni mabasi ya aina ya Build Your Dreams BYD, ambayo mabasi haya bei yake ya Tanzania sio kubwa sana, ni milioni 250, yanakuwa na siti kuanzia 50 kwenda mbele. So ukitaka kuanzisha business ya mabasi usafirishaji, unaweza ukatumia mabasi ya Build Your Dream ambayo yanatengenezwa nchini Marekani kwa shilingi milioni 250 tu. Na basi la 10 ni basi aina ya Golden Dragon. Mabasi haya ya Golden Dragon yanauzwa kwa bei za Kitanzania milioni 385. So kitanzania ukitaka kuanzisha biashara ya magari unaweza ukachagua moja kati ya makampuni hayo yanayotengeneza magari duniani. So hili la Golden Dragon linakuwa la 10 ambalo linatokea pande za China.